21.
Ndani ya siku 21.
Chochote hakijakamilika.
Chochote hakijakamilika.
Kinaenda kukamilishwa.
Kinaenda kukamilishwa.
Kinaenda kukamilishwa.
Kinaenda Kinaenda kukamilishwa.
Kinaenda kukamilishwa. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Roho zote.
Roho zote.
Zinaonizuia.
Zinazonizuia.
Zinaenda kuvunjwa.
Zinaenda kuvunjwa.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ndani ya siku 21.
21.
Kabla ya mwisho wa mwaka.
Kabla ya mwisho wa mwaka.
Maroho yote.
Maroho yote.
Ya kukwama kwama.
Ya kukwama kwama.
Yaniachie.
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 Ndani ya siku 21.
Ndani ya siku 21.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Miujiza.
Miujiza.
Ya ajabu.
Ya ajabu.
Itokee.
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 Roho ya mauti.
Roho ya mauti.
Toka.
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 Ewe jini makata.
Ewe jini makata.
Ewe jini makata.
Ewe jini makata.
Unayesababisha kifo.
Unayesababisha kifo.
Hautaniona.
Hautaniona.
Ewe jini makata.
Ewe jini makata.
Niachie.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nyanyua mikono, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninafuta, futa kwa mikono yako.
Ninafuta.
Futa, futa. Sema nafuta.
Nafuta.
Majini.
Majini.
Uchawi.
Uchawi.
Umaskini.
Umaskini.
Nataka ufosha kakapakasea. Futa uchawi, futa uganga, futa ushirikina, futa majini, futa, futa, futa haraka. Kuna watu walitaka kukufutilia mbali, tunawafuta, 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 waliotanga, waliotanga, tunawafuta, wafute kwa nguvu, wafute kwa mbele, wafute kabisa, wafute wanaume, futa, wapashaka kabisa, waposheketeke makababu, futa, futa uchawi, futa uganga, futa ushirikina, futa, futa, futa kwa nguvu, kwa jina la Yesu. Tunatamka kibali, ninatamka urejesho, ninatamka miujiza, ninatamka maajabu, ninatamka uweza, ninatamka urejesho, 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 urejesho. Futa kwa nguvu. Rabashakata, rabashakete, rabashakata, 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 rabashakata. Futa, inua mikono juu. Nataka useme ninafuta uchawi mara 21. Mara ya kwanza sema nafuta uchawi. Mara ya pili futa kwa nguvu. Mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. Mara ya kwanza kwa nguvu, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, mara ya nane, mara ya tisa, mara ya 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Piga makofi, piga makofi, wapige, wapige, sema na wapiga, na wapiga, omba, omba, wapige, wachawi, wapige, piga makofi kusema na wapiga, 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 wakuachie. Thank you, mighty God. Kuanzia leo unayeniangia, mlete huku mbele, mlete huku mbele, mlete huku mbele. Sema ewe mwanamke mchawi unayeniangia, kufa. Sema fire. Weka hapo kwa msalaba, weka kwa msalaba. Sema ewe mwanamke mchawi unayenifuatilia, kwa jina la Yesu, fire, Fire! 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 Ewe mwanamke mchawi, nyosha mikono juu. Mungu alinionyesha kuna mwanamke mchawi anatumia picha yako. Nataka nimwangushe akiwa Tanga. Kuna watu 100 hawatasimama, wataanguka. Na vile wanaanguka Tanga, ule mchawi anaanguka. Sema kwa jina la Yesu. Ewe mwanamke mchawi, popote ulipo, fire, fire, roho za majini, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, roho za majini, toka nje, toka nje. Hao wapo, inua mikono juu, wanaanguka, wanaanguka. Uchawi lete mbele, uchawi naita majini, makata, piga kelele ulipo. Maimuna, nakuita kwa jina la Bwana, piga kelele mahali ulipo kwa jina la Yesu. Ewe jini makata, ewe jini Maimuna, ewe jini wa ajali unaotaka kuua watu, na kupiga, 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 na kupiga. Anga linabadilika, acha kupiga, acha kupiga, acha kupiga, acha kupiga. Piga wachawi, wapige, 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 wapige. Unapopiga makofi wanachanganyikiwa. Piga, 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 wapige ulimwengu wa roho, na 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 wapige ulimwengu wa roho. Wachawi wote, waganga wote, washirikina wote, wapigwe, wapigwe. Moto unawaka hapa, moto unawaka hapa, moto unawaka hapa. Majini yanaangamia, majini yanaangamia, majini yanaangamia, majini yanaangamia, majini yanaangamia, majini yanaangamia. Piga, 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 piga. Kamata walete mbele, kamata walete mbele. Kuna watatu wamebaki, kunao wamebaki. Piga, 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 piga. Majini, piga kelele uende. Majini, maruani, mapepo, mizimu, piga kelele uende, piga kelele uende kwa jina la Yesu. Nyosha hiyo mikono juu, nyosha mikono juu, nyosha mikono juu. Kuna watu unaota ndoto na nyoka. Nitengenezee hizi vyombo vizuri, sina potea sauti yangu, mavyombo mengi, lakini haya sina sauti. Kuna watu wameota na nyoka, wameota wanakimbishwa na nyoka. Ninaachilia moto, inua mikono juu. Ninatamka kwa jina la Yesu, roho za nyoka, roho za nyoka. Huyu mwanamke mchawi amekurushia huyo nyoka. Ewe roho ya nyoka, piga kelele mahali ulipo, itika mahali ulipo na kuangusha mahali ulipo, hautaweza kusimama. Ewe nyoka, mlete mbele, mlete mbele. Mwingine hapo katikati, mwingine pale nyuma. Ndio hiyo nyoka inamwachia. Hiyo ndoto ni mbaya, hiyo ndio ndoto ya nyoka. Ewe nyoka, cobra, I break your power, I break your power, I break your power, I break your power. Kuna mwingine aliota na mtu aliyekufa, maroho ya mauti, I break your power. Kamata juu, lete, lete. I break your power, I break your power, I break your power, I break your power. Your power is powerless. In the mighty name of the Lord, I break your power, I break your power, I break your power. Lete mbele, lete mbele, lete mbele. Kila aina ya majini, maruani, mashetani, ninawapiga kwa moto, ninawapiga kwa moto. Inua mikono juu. Pale nyuma kuna moto, kuna moto, kuna moto. Kuna maagenti watatu walitumwa kupeleleza ibada leo. Ninawalipua kwa moto, ninawalipua kwa moto, ninawalipua kwa moto, ninawalipua kwa moto. Wapige, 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 wapiganishe. Rabashakakapakasa rosekekeketeka rinda rabashekete roposheketekeze rikepekepesekete.
Roposeketekese. Rikekeseketekese. Roposeketekesekete. Rikepeseketekese. I break the power of darkness. Inua mikono, sema kila aina ya uchawi walionitupia uwarudie, uwarudie. Uchawi walionitupia uwarudie, uwarudie kwa jina la Yesu. Kila aina ya mshale wa magonjwa uwarudie, uwarudie. Sema fire. Uwarudie, uwarudie, uwarudie kwa jina la Yesu. Mashetani ya mizimu, ya uchawi, ya ushirikina, leo mwisho. Kila mwanamke mchawi anayeniwangia, kila jini mahaba anayenifuatilia, ninatabiri ufe, ufe, ufe. Mpige, mpige mpaka afe, mpige mpaka afe. Nasema mpige, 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 mpige. Rabashakakatabasa. Haujapiga, piga, piga, piga. Kila majini nayaondoa, nayaondoa. I set your life free. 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 Kila pepo power, I set your life free. Toka nje. Thank you, mighty God. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Na waweka huru. Be free. Be free. Be free. Be free. Waamshe hawa. Waamshe hawa. Ninawaweka huru kwa damu ya Yesu. Ninafungua akili, moyo, nafsi. Baadaye kidogo nitafanya ukombozi kwao. Waamshe. Ninawafungua kwa damu ya Yesu. Tumpe Yesu makofi kwa ajili ya watu hao. Amsha, simamisha. Kila pepo liko chini ya mamlaka ya Yesu. Kwa hivyo kila masikio inasikia. Simama. I bind the power of darkness. Fufuka. Waliofungwa watafunguliwa. Walionewa watawekwa huru. Waliotekwa watarudishwa. Waliochukuliwa misukule watarudishwa tena. Jina lako na litukuzwe na libarikiwe. I bless your name, Jesus. I worship you, Lord. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Nasema mpe Yesu makofi ya shangwe. Haya makofi haijatosha kanisa hili. Mpeleke nje. Mtoe nje huyo. Haleluya. Mpe Yesu makofi mengine. Keti kwa kiti chako. Nahitaji muujiza wako siku ya leo. Nataka unyoshe mikono miwili na upeperushe juu kabisa. Sema Bwana Yesu, nakuhitaji leo. Nahitaji muujiza wako. Peperusha kwa nguvu, kuna kitu kinaondoka. Nimeona roho ya uchawi ilifuatilia watu mpaka ikaingia kanisani huko. Ndio maana napita hapo kwanza niondoe. I bind every power of witchcraft. Hiyo hapo. I bind the power of witchcraft. I bind the power.
Ondoa. Funga mikono hewani kabisa. Peperusha. Roho ya uchawi. Roho ya uchawi. Roho ya uchawi. I bind your kingdom. I bind your power. Your power is powerless. In Jesus' mighty name. Endelea kupeperusha mikono hewani. Ninakagua majeshi. Sema amen. Sema kila roho ya uchawi iliyonifuata nyuma, iliyonifuata nyuma, toka nje. Roho ya uchawi iliyonifuata nyuma nilipokuwa natoka nyumbani, hiyo roho ya uchawi toka nje kwa damu ya Yesu. Peperusha mikono yako kwa nguvu, kanisa zima. Thank you, mighty God, I worship you. Thank you, mighty God. Rabo shaka kapasa. Ramba rabuko sekete. Pigie Yesu makofi ya juu. Haya makofi haijatosha. Ongeza mengine ya juu. Ya Yesu ni ya juu ya kichwa. Thank you. Hallelujah. Geukia mtu mwambie leo una bahati. Leo utabarikiwa. Mwambie leo bahati imekuangukia. Mwambie kwa nguvu kabisa. Haujamwambia? Sukuma yeye, mwambie bahati imekuangukia. Mwambie jinsi ya kuhamishwa kutoka kwa ufalme wa shetani. Jinsi ya kuhamishwa kutoka kwa ufalme wa shetani. Mtu anapokuwa hajahamishwa katika ufalme, anakuwa anatawaliwa na jeshi la ufalme husika. Wale watu tuko ndani ya Yesu tumemilikiwa na Yesu, na wale watu waliokoka nao wamemilikiwa na shetani katika namna moja na namna nyingine. Kwa hivyo nataka nikuonyeshe unawezaje kuhama. Na shetani ana majeshi yake. Mapepo kwa lugha ya Kiarabu wanaitwa majini. Wakati mwingine shetani ana majeshi mengi iliyo na majina mengi ili kuchanganya watu wasio na ufahamu. Mashetani hata kama yana majina 200 yanashindwa kwa jina moja tu ambayo ni jina la Yesu. Yaani hata ukisikia kwamba majini yako 900 sijui 9,000 sijui milioni 9, tunalo jina moja tu la Yesu linaoshinda hayo majini yote. Kama ungesema amen, naamini ungebarikiwa zaidi. Inua mikono, sema jina la Yesu linawateza na kuwashinda trilioni ya majini. Haleluya. Jina la nani? La Yesu ni dawa. Sema amen. Kwa hivyo vile unatakiwa ujue ni jinsi ya kulitumia hilo jina ili kushinda uchawi. Kwanza kabisa nikwambie uchawi upo. Leo nataka nifundishe spirit tatu ambao zinatesa wanadamu, lakini sana sana na dini mbili, ya kwamba nataka uhamisho kutoka kwa uchawi na majini. Katika ufalme wa shetani Waefeso 6 mstari wa 10, Paulo anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na mvae silaha zote za Mungu ili muweze kupinga ila za shetani. Mvae silaha zote za Mungu muweze kupinga ila za shetani. Maana yake shetani ana ila nyingi, shetani ana mbinu nyingi, shetani ana majeshi yake, shetani ana mashetani. Katika serikali ya Jamhuri ya Tanzania kuna majeshi yaliyogawanyika. Kuna jeshi la polisi, kuna jeshi la magereza, na kila jeshi lina kitengo chake, lina mamlaka yake. Kuna walinda usalama barabarani, kuna wapelelezi. Katika ufalme wa shetani pia kuna majeshi ya upelelezi ambayo inakufuatilia kila mara. Ukienda mahali yanatumwa, mfuatilie, anataka kufanya nini, alafu yanaharibu. Na wewe ambao unaniangalia kupitia television na unaonisikia kupitia Urejesho Radio na radio mbalimbali, nataka nikupe siri ya kushinda hayo majeshi. Jambo la kwanza nataka ufahamu hivi: Mungu anasema mbingu ni za kwake. Mungu anaishi mbinguni. Dunia amewapatia wanadamu kutawala. Kuzimu amempa shetani. Mungu anapotaka kufanya kitu chochote hapa duniani lazima atafute kupitia mtu mmoja. Ndio maana sasa hivi nahubiri hapa, naeleza habari ya Mungu kwa sababu anaongea kupitia mimi hapa. Mungu anapotaka ujumbe uingie kwa uimbaji, anapitia Upendo Nkone hapa. Apige makofi Upendo Nkone yuko hapa. Hayo sio makofi ya Upendo Nkone. Tambue uwepo wa mtumishi wa Mungu. Mungu anapotaka kushusha ujumbe kupitia wimbo, anamchagua mwimbaji aliye tayari, aliyejitakasa, aliyejiosha, kwa sababu anasema ndani ya nyumba kuna vyombo vingi. Hakuna siku Mungu anaweza kusema mimi ni Mungu, nimetoka mbinguni, nimeshuka na shuti, ndio mimi hapa niongee. Hawezi kuja. Mungu hawezi kuwahubiria hapa, na ukiamini hawezi kuwahubiria. Nikishusha hii mic, alafu nimwambie Mungu endelea kuhubiri. Ongea, Mungu ongea, ongea na watu wako. Si uongee. Hawezi kuongea. Kwa sababu Mungu hawezi kuvunja protocol. Ndio maana jinsi hii Mungu akapenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, akumshusha Yesu kama jiwe, mbali aliteua Mariamu, akaingia ndani ya Mariamu na Mariamu akamzaa Yesu. Kwa sababu ili Mungu aokoe watu lazima apitie mtu mmoja. Na Mungu ameniinua kwa ajili yako wewe ulioingia hapa. Wanaoamini nimeinuliwa kwa ajili yao washangilie jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu hawezi kuja tena na kuanza kuweka mikono juu ya wagonjwa. Yesu anakuja ndani ya nabii, alafu anachukua mikono yake anaweka ndani ya mikono ya nabii, nabii akiwekelea, yeye hajawekelea, unaenda nyumbani na magonjwa. Are you understanding me? Na shetani anapotaka kuleta uharibifu duniani hana mamlaka. Shetani atoke kuzimu na avae manguo meusi na aseme mimi ni shetani. Haiwezekani. Lazima atafute mtu mmoja atakayefungua mlango, alafu shetani aje kufanya kazi duniani, kwa sababu dunia sio shetani. Mungu aliwapa wanadamu dunia na kuzimu alimpa shetani, na Mungu anakaa mbinguni. Hivyo Mungu anataka kuja duniani anatumia mtu. Shetani anataka kuja hapa anatumia mtu. Ndio maana hautawahi kukutana na shetani njiani, lakini utakutana na mtu ana dawa ya panya anakuroga. Unasema shetani kaja kweli, lakini mtu. Mtu atachukua picha yako atakurushia jini mahaba, ni mtu.
Mtu atachukua nguo yako ya ndani ataiweka makaburini, ni mtu. Ndio maana Yesu akasema kwamba jihadharini na wanadamu. Hajasema jihadharini na shetani. Shetani alishindwa miaka 2000 iliyopita. Unajua watu wengi wanapigana na shetani kila siku, shetani anakupiga, shetani anakupiga, mpaka shetani anashangaa, huyu ananipiga, ajui nilishindangwa, nilishindwa mimi. Shetani alishindwa miaka 2000 iliyopita. Ukishakata kichwa cha nyoka kinaolegea legea ni mkia tu. Shetani alishindwa na Yesu na akanyang'anywa mamlaka, akanyang'anywa funguo. Shetani ana mamlaka juu yako, lakini kwa sababu hujajua ukweli, mashetani yanakutesa. Kwa sababu imeandikwa, utajua ukweli na ukweli utakuweka huru. Hivyo kama hujajua ukweli wa neno la Mungu, mashetani itakukalia kila siku. Mungu anapotaka kufanya kitu anatumia mtu. Shetani anataka kufanya uharibifu hapa duniani anatumia mtu. Shetani akitaka kuvunja kanisa hili, hawezi kuja kama ghost, hawezi kuja kama malaika. Ataingia mtu mmoja aje kuongea ubaya wa kanisa. Ataingia mtu mmoja akiwa na mitego ya kuangusha pasta. Ataingia mtu mmoja akiwa na mitego ya kuharibu sifa za kanisa. Alafu watu wanachukua yale maneno ya kishetani wanayasambaza, alafu kanisa linatawanyika. Kwa sababu shetani anatumia mtu mmoja. Gonga mtu mabega, mwambie usitumiwe na shetani. Mgonge basi nisikie. Mgonge mpaka aumie kidogo. Mwambie usitumiwe na mashetani kuharibu kazi ya Mungu. Haleluya. Mpe Yesu makofi ya juu kama unanielewa. Mungu anatumia mtu, shetani anatumia mtu pia. Kwa hivyo ukiona message ya nabii inasema kuna mwanamke mchawi tunamuua leo, tunamuua kiroho, tunamuua kiroho, kwa sababu tukimuua live tunaenda Segerea. Lakini tunamuua kiroho ya kwamba maroho yake, uchawi wake unakuwa hauna nguvu tena. Kwa sababu unajua nilipotangaza leo naua mchawi, hakukosi jeshi la polisi liko hapa, nikiua tu anipeleke Segerea. Lakini leo naua kiroho. Sema amen. Inua mikono kwa hasira, sema leo mwanamke mchawi. Kanyanga chini, sema mwanamke mchawi, leo nakuua. Hey, ni Bible inasema usimwache mwanamke mchawi aishi, kwa sababu akiishi atakumaliza. Halo, kwa nini anasema mwanamke? Ni kwa sababu Mungu alipotaka kukomboa ulimwengu alitumia mwanamke. Mwanamke akachukua mimba ya Roho Mtakatifu akataa Yesu. Na shetani anapotaka kuua watu anatumia pia mwanamke. Ndio maana shetani anapigana uzao wa mwanamke. Hata mwanadamu wa kwanza alianguka kupitia mwanamke. Kwa sababu shetani anajua mwanamke ana nguvu, ana ushawishi, ana ushawishi wa kumtumikia Mungu. Na shetani akimvaa ana ushawishi wa kuua, wa kuangamisha. Ndio maana hata Samson aliangushwa na mwanamke. Wafilisti walishindwa, lakini mwanamke alipomweka katika vipaja hapo mpaka asubuhi, nywele zikaondoka. Wewe unazezea mwanamke wewe? Yaani mito ilikuwa ni vipaja kuwekwa hapo. Jamaa akasema nguvu zangu kichwa, ukinyoa tu sina nguvu. Hey, wanawake nyie mna mambo. Ngoja mkono bwana hivi. Sema Yesu nisaidie. Nakataa kunyolewa. Mpe Yesu makofi ya juu kama unakataa kunyolewa. Unapokuwa unaokoka, hautakiwi kuteswa na majeshi ya shetani, isipokuwa inaweza kukutesa kama hujaelewa. Wakolosai 1:13.
Na 14. Wakolosai 1:13 hadi 14, Biblia inasema, naye alituokoa kutoka kwa nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingisha katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Inua mkono, sema, naye ameniokoa. Hii ndio mstari tunasimamia, kwa hivyo useme kwa nguvu. Sema naye ameniokoa. Sema leo, naye ameniokoa kutoka kwa nguvu za giza, amenihamisha na ameniingisha kwa ufalme wa mwana wa Mungu. Nataka useme kwa ujasiri, sema leo naokolewa kutoka kwa nguvu za giza. Come on, haujasema. Sema leo naokolewa kutoka kwa nguvu za giza. Leo nahamishwa. Wangapi wako tayari kuhamishwa leo? Haleluya. Angalia. Anasema hivi, naye alituokoa kutoka kwa nguvu za giza. Inamaanisha tulikuwa kwa nguvu za giza, lakini yeye akatuokoa kutoka kwa nguvu za giza. Nguvu za giza zinasababisha magonjwa. Nguvu za giza zinasababisha laana. Nguvu za giza zinasababisha kila aina ya takataka, uchawi, uganga, majini. Nguvu za giza ni ufalme unaojitegemea kabisa wa giza. Sasa Biblia inasema Yesu Kristo, Mungu Baba wa mbinguni, alituokoa kutoka kwa nguvu za giza, akatuhamisha, akatuokoa. Tulikuwa ndani ya nguvu za giza, akatuchukua, akatuhamisha. Kuna watu hawajahamishwa bado. Ndio maana tukipiga pawa unaona wanaanza kuhangaika, unaona mapepo inaanza kuhangaika. Kwa sababu, kwa nini unaanguka na unagaagaa? Sio kwamba unajiangusha, ulikuwa ufalme wa giza. Sasa wale malaika wakikuhamisha, shetani anakung'ang'ania, sitoki. Utatoka tu leo. Leo lazima utoke. Inua mkono juu, sema leo natolewa kwa nguvu za giza. Ninatangaza kila mtu aliyeingia nyumba hii leo unahamishwa katika jina la Yesu. Utalishangilia jina la Yesu au hautashangilia? Nasema leo unahamishwa. Sema leo ninahamishwa kutoka kwa nguvu za giza. Sema leo nahamishwa kutoka kwa magonjwa, kutoka kwa giza, kwa jina la Yesu. Wangapi wako tayari kuhama leo? Naye alituhamisha. Alituhamisha wapi? Swali moja, una magonjwa, ina maana hujahamishwa kutoka kwa magonjwa. Una umaskini, hujahamishwa kutoka kwa umaskini. Unateswa na majini, hujahamishwa kutoka kwa majini. Kuna roho ya kifo inakufuata, hujahamishwa kutoka kwa roho ya kifo. Nimekuita na Mungu amekuleta ili leo tuhamishwe. Tunahama. Tunahama nyumba ya mganga. Tunahama kutoka kwa nyumba ya mganga wa kienyeji. Tunaletwa kanisani. Na hapa ndipo tutaabudu. Hapa ndipo tutatafuta Mungu. Hapa ndipo tutasali. Kule tulikuwa tuliteswa na majini huko huko, haturudi tena huko. Watu wengi wanaingiwa mapepo leo na kesho kwa sababu wanakuja hapa kuna moto, alafu wanarudi mahali kuna baridi. Unapotaka kudumisha moto lazima ukae katika moto. Unapotaka kudumisha anointing lazima ukae mahali kuna upako. Jina la Bwana libarikiwe.
Kuni inapowekwa katika moto inawaka vizuri, ikiondolewa inapoa. Unapoona nabii nyumba hii, watu wanakuja hapa wanahangaika, majini yanatoka yanapiga kelele yakienda, na kule ulikuwa unaabudu hakuna kitu kama hicho. Usirudi huko tena, kwa sababu yatakuingia, yatakurudia. Kaa katika moto ili na wewe uanze kuwatoa mapepo huko mtaani. Using'ang'anie dini. Unakaaje mahali mapepo hayaungui? Unakaaje mahali mapepo hayatolewi? Unakaaje mahali ambao unasomewa Biblia hauna uwezo wa kujisomea? Unakaaje mahali ambao hakuna moto? Unakaaje mahali ambao unakaa na mashetani? Unakaaje mahali ambao mnasali na mganga wa kienyeji kanisa moja, na unajua yule ni mshirikina, na mnaenda mahali pamoja? Ama hamishwa kutoka huko uingie kwingine, uingie ufalme mwingine. Mashetani haitakuonea tena. Mashetani haitakuonea tena. Wanaosema amen wapokee neema hiyo. Wanaosema amen washangilie. Wanaosema amen wabarikiwe. Sema mara tatu, leo nahamishwa. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya tatu kwa sauti. Mpe Yesu makofi, unahama. Hamishwa na ukubali kuhama. Uhame, ukubali kuhama. Sasa anasema alituhamisha kutoka ufalme wa giza. Huu ufalme wa giza una majeshi yake. Majeshi yake kwa jina maalum yako mengi, lakini kuna majeshi ya kichawi na kuna majeshi ya kimajini. Sasa angalia hapo, kuna majini, na wiki hii yote nimekuwa nikishughulikia majini mahaba. Tuanze na hilo. Kuna mashetani kwa Kiarabu inaitwa majini, kwa Kiswahili inaitwa mashetani. Haya mashetani yana majina. Kuna jini moja na askari yake linaitwa jini mahaba. Mahaba, ili jini ni la kuangamisha ndoa za watu. Jini mahaba ni jini ukitupiwa, kama wewe ni mwanaume unapitwa na muda wako wa kuolewa au wa kuoa. Jini mahaba ukitupiwa kama ni mwanamke hautaolewa haraka mpaka litoke, kwa sababu linakuoa, linaweza kuoa mwanamke. Jini mahaba ni pepo linaovunja ndoa za watu. Likiingia kwa wanandoa hawatatamaniana, lakini wakitoka nje ya ndoa watatamani watu wa nje. Dalili za jini mahaba, nataka usiandike ili wakati wa maombezi nikiite jini mahaba, kama ulisikia unalo linapiga kelele likienda. Leo natoa jini moja moja. Sema amen. Dalili za jini mahaba ni kuota unafanya mapenzi katika ndoto. Unapoota unafanya tendo la ndoa, tayari limekuingia, limekuoa. Ukifanya mapenzi katika ndoto, nini kinatokea? Moja, kama wewe ni mwanaume, linachukua nguvu zote za kiume, na hili jini linatumwa sana sana waganga wa kienyeji. Alafu kesho wanaandika kibao, tunarudisha nguvu za kiume, tunarudisha mvuto wa ndoa, tunarudisha mapenzi, kwa sababu amelituma limechukua, alafu anakuwekea kibao pale Kariakoo, njia panda, mahali unapita na wewe unaanza kusoma, alafu unaanza kuvutiwa, wewe ndio ukarudishiwe. Mganga hana uwezo wa kurudisha, ana uwezo wa kuiba, lakini kurudisha hawezi. Wangapi usawa yota ndoto unafanya mapenzi katika ndoto bila aibu na bila kudanganya? Una jini mahaba ndani yako, nitalitoa leo.
Jini akiwa ndani yako, kama ni mwanaume atakaa hapa mjini na atasahau mke wake kijijini. Huyu jini akiingia, mtakaa katika nyumba yao moja, mwanamke na mwanaume mko pamoja, lakini ni kama kaka na dada. Mtashirikiana mambo mengine, lakini kitandani mmoja atalala kwa kiti, mmoja kitandani. Nyumba haitakuwa na maelewano, kwa sababu huyu jini akiingia kwa mwanaume anaona mke wake ni mzee. Ndio maana likiingia wanaume, mwanaume anaita mke wake nyani, we tumbili, we nyani, we ngedere, uso mrefu kama wavunda, na wewe ndio ulimchagua. Jini mahaba akiwa ndani ya mwanamke, mume wako tu akikugusa unampiga kipemsi, unamwambia sina muda, sina muda, nimechoka, kesho kesho, mpaka mwezi unaisha, mwisho kabisa ndoa inavunjika. Kuna wanawake hamko hapa, mna ndoa, lakini tendo la ndoa unamnyima mwenzako, unamwekea nani? Kama si uchawi huo. Usiniangalie kwa huruma, leo napasua mawe. Leo nagonga ikulu katika jina la Yesu. Sukuma mtu mwambie jini mahaba mtoke wewe. Mwambie jini mahaba akiingia mtoto wa kike anaanza kunekua nekua macho, macho anayanekua ya mahaba mahaba. Inaenda inatafuta wanaume, inanekua nekua. Na kuna wambinti wengine wanakuja mpaka hapa kanisani, macho yao yananekua nekua. Nimekuona wewe una jini mahaba. Na hivyo akiwa ndani ya mtu atahangaisha vijana wote, vijana wote watahangaika kwa sababu kanaangalia hivi. Hauwezi ukapendwa na watu wote. Ukiona watu wote wanakutaka wewe, una jini mahaba. Acha mambo hayo. Yaani wananipenda wote. Yaani vitoto vinataka kulala na wewe, wababa wanataka kulala na wewe, rika lako na wewe, walevi na wewe, mganga wa kienyeji. Mwisho kabisa wakasema na nabii naye ananitaka. Hey. Geukia mtu mwambie jini mahaba kutoke. Sukuma mtu mwambie leo jini mahaba kutoke wewe. Mnanielewa mjanielewa? Kanisani ni mahali tunakuja kuabudu. Kanisani hatuji kuonyesha mitindo. Kanisani hatuji kutega. Kanisani tunakuja kuabudu Jehova Mungu aliye hai. Are you understand me? Usituvalie ovyo. Hapa ni kanisani. Unapovaa vaa na adabu. Hapa ni nyumba ya Mungu aliye hai. Usitumiwe na jini mahaba. Unaona mtu amevaa kanguo kafupi, alafu anaanza kutingisha miguu. Unatingishia ni nani miguu hapa wewe? Nani unamtingishia hiyo miguu yako wewe? Hiyo ni jini mahaba. Apigwe asipigwe? Apigwe asipigwe? Sema yeah! Yaani unakaa na mwanaume hapa na mwanamke. We tumekuona, tumekujua, una jini mahaba, tutamtoa by force by fire. Mnaendelea kunipenda, mnanichukia. Sema amen. Injili kama hizi hazihubiriwi siku hizi, kwa sababu nao wahubiri wengine wana jini mahaba pia. Kwa hiyo akihubiri hii anashindwa sasa, nikihubiri nitakula nani? Haleluya, haleluya. Ukweli utakuweka huru, ukweli utakukomboa.
Leo ninaamuru majini mahaba yapigwe kwa moto wa Mungu aliye hai. Inua mikono, sema yapigwe, yapigwe, yapigwe. Kama kuna mwanaume wa kichawi ametumwa ajizi ili kuangusha wasichana, haparalyze kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sema fire. Haleluya. Haleluya. Jini mahaba ndio linaingia, wanawake wanajiuza. Na si ajabu kuona mtu anasali hapa Jumapili, lakini usiku yuko Buguruni kijiweni anajiuza. Bwana Yesu asifiwe. Uniangalie kwa macho mawili na usiiname. Ukiinama tu nitajua ni wewe. Jini mahaba anasababisha usiridhike, anasababisha usitosheke. Hata ukilala na wanaume watano hautaridhika. Hata ukilala na wanawake watano hautaridhika, kwa sababu huyu jini hawezi akasababisha uridhike na mwenzako. Kila wakati atakuonyesha huyu mzuri kuliko huyu, huyu wa kiwango kuliko hiki, huyu viga yake iko vizuri. Sikiza nikwambie, ni jini mahaba. Tumemtambua, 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 tunamtambua. Sema leo naama. Inua mikono, sema kila jini mahaba anayeniingilia toka nje. Jini mahaba akiingia kwa mwanamke anamsababisha mwanamke apate maumivu wakati wa tendo la ndoa, ili achukie tendo la ndoa. Jini mahaba akiingia mwanamke anamsababisha mwanamke wakati wa hedhi apate maumivu makali sana. Jini mahaba anasababisha mwanamke akae na siku kwa siku hata siku 21. Jini mahaba akikuingilia anaweza kusababisha usiingie kwa siku zako kabisa. Nataka ukasirike na umpige jini mahaba. Inua mikono juu. Nataka uombe dakika 2 ukipiga makofi ukimpiga jini mahaba. Kwa jina la Yesu, acha kumpiga. Sema ewe jini mahaba, nakupiga, nitakupiga, niachie, niachie, niachie. Piga, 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 piga. Piga jini mahaba. Piga kabisa, usimhurumie. Kila mtu anayekutumia na jini mahaba mwezi wa 12 tumpige. Mpige kwa nguvu. Reposa takapo. Kama upige makofi nawe una jini mahaba. Piga yeye, usimhurumie. Sema kwa jina la Yesu, nampiga jini mahaba aliyeniingilia kwa ndoto leo, fire. Mpige na moto, mpige na moto, mpige na moto, mpige na moto, mpige na moto. Sema roho ya ukahaba, roho ya ukahaba, toka nje, toka nje kwa damu ya Yesu. Makofi ya juu tena. Thank you. Huyo ni jini wa kwanza. Jini wa pili anaitwa jini makata. Andika. Huyu jini makata ni jeshi la mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho, ambaye anasababisha umwagikaji wa damu kila inapofika Disemba, mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka, mwezi wa 4. Hiyo ndio miezi yake ya kunywa damu za watu. Ajali nyingi zinatokea Krismasi kwa sababu jini mahaba anapenda kunywa damu. Na ukitaka kujua mtu aliyekunywa damu na jini mahaba, akianguka anatoka damu puani, midomoni au masikioni, ujue ajali hiyo sio ya kawaida. Ajali ikitokea, Ukaona mtu anatoka damu mapuani, mdomoni au kwa masikio, ujue kifo chake kimesababishwa na jini makata. Anaitwa makata kwa sababu anakatakata watu, anakata familia, anaikata, anakata wanandoa. Ni jini mbaya. Anaporushwa ajali, analenga mtu mmoja, ajali inatokea, wengine wanakatakatwa miguu, mwingine anakufa kabisa. Huyu ni jini, anafanya kazi kila wakati wa Christmas, na tuko mwezi wa 12 ambao jini huyu anafanya kazi, na wakati mwingi anafanya kazi kupitia picha. Anaiona picha yako, anasema huyu mama namuua. Anachukua picha kama hii ya hii kapu, anasema napoteza mmoja. Kwa hivyo anatembea na hii picha. Picha inakuwakilisha. Ukiona picha ya Magufuli unajua rais. Ukiona picha ya Peter Nyaga unajua nabii. Ukiona picha ya mke wa rais unajua mke wa rais. Ukiona picha ya Mandela unajua Mandela. Ukiona picha ya Nyerere unajua Nyerere. Jini makata anatumiwa sana kuchukua picha yako, kukupiga picha ukiwa hujui, kuchukua picha yako kwa mtandao. Alafu mtu anaenda naye anasema tunataka huyu afe, na akifa kifo cha kawaida tutajua tumemroga. Wanamdunga na kisu, anapata ugonjwa wa moyo. Wanamnyonga. Unaona mtu anajinyonga, unaona mtu anapanda juu ya mti anajisuruhisha. Unaona ajali ya bodaboda. Huyu jini anapoingia dereva wa bodaboda, ukitaka kujua umeendeshwa, mtu aliyekubeba ni bodaboda, ana jini makata, aondokei gari, anaenda katikati, gari inapiga honi, aondoke. Ujue driver aliyekubeba ana jini makata, na anaweza kusababisha ukakunywa damu hivi hivi, kwa sababu uzembe wa waendesha bodaboda ni kushindana na magari, kutaka kukaa katikati ya njia, alafu wanatakiwa wapatikie huku. Unaona mtu mwenye jini makata anaovatikia huku, alafu wakati gari inaunda kunikata mimi kwa jina la Yesu. Mpige jini makata, mpige jini makata. Omba, usipige bila kuomba. Sema jini makata unasababisha ajali mwezi wa 12, na kupiga na kupiga na kupiga, piga kwa jina la Yesu. Randa rabakasa. Kila jini makata anayekuzuia njiani, ninampiga kwa jina la Yesu, ninampiga. Inua mikono, sema ewe jini makata, umeua watu wengi, lakini kwa familia yangu hakutakuwa na kifo mwaka huu kwa jina la Yesu. Kama unaamini, mshangilie jina la Yesu. Shangilia jina la Yesu vizuri. Piga kelele na nderemo. Piga kelele na nderemo. Shangilia vile hujawahi shangilia. Piga makofi ya juu. Na useme yee! Jini makata akiingia kwa driver, driver atakimbisha gari, na hata mkimwambia driver spidi ni kali, shusha spidi, anakwambia usinisumbue, kwa sababu ana jini makata. Anaweza kuingisha gari kwa lori. Mimi driver wangu akiniendesha na nikastuka nikajua ana jini makata, na mnyang'anya mfunguo, naendesha mwenyewe. Haleluya. Sema amen. Sema kuanzia leo. Shika mkono wa mtu. Sema kuanzia leo. Na nafukuza Jini mahaba asiwe kwako. Muombe kwa dakika moja. Jini matata aliyeandaliwa kuua ndugu zangu, moto, moto, huyu hapa, moto, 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 moto. Simamishe, simamishe huyu hapa. Huyu anaitwa jini matata. Hawa ndio wanaua watu mwezi wa 12, wanakunywa damu za watu. Wewe mnafanya nini huko? Mnafanya nini? Makata, makata. Unaona vile ananekua macho. Wewe mnafanya nini? Eh? Eh? Hautoki. Kwa nini? Kwa nini usitoke? Eh?
Tumetumwa
Kufanya nini? Kufanya nini?
kumharibia huyu mtoto.
Eh? Nyosha mikono hapo. Sema ewe matata, ushindwe, uungue, hautaua mtu mwezi wa 12 kwa jina la Yesu. Fire! Weka chini. Wewe matata, mliingieje humu mpaka kanisani? Toka nje kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. I bind your kingdom. Ufalme wako umeishiwa. Jesus mighty name. I set your life free in Jesus mighty name. Leta huyu mwanamke. Mpe Yesu makofi. Wewe si piga. Piga. Nyosha mikono hapa. Sema ewe jini makata wa makata, leo fire, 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 na kutoa nje na kuweka huru kwa damu ya Yesu. Mweke chini. Kuna ndugu zako wako mkoani. Fungua kitabu chako cha maombi, daftari. Fungua pale, kuna ndugu zako. Nataka nikutenganishe na huyo jini na ndugu zako. Unaweza kusikia mtu kafa, mpeleke nje huko ukamsaidie huyu, anahitaji ushauri wa kiroho. Pepa nje, kamsaidie huko. Mzee Nuhu. Jini matata anapoingia kwa ndugu zako lazima auwe mmoja. Jini matata anapokuwa katika familia, hata kama mtu yuko kijijini, lazima usikie mmoja kafa, mmoja kagongwa na lori. Huyu jini ni mbaya, aliniulia kaka yangu. Kaka yangu mimi aligongwa na gari la mafuta akafa, likamshagasaga kabisa. Ndio jini anasababisha ajali. Akiingia driver, dereva anaona maruerue, anapatwa na usingizi. Huyu jini anaingia mpaka anaingisha mtu usingizi, mtu analala, anaendesha gari lakini analala. Wale madriver mko hapa, mnaelewa kile nasema. Unaendesha gari lakini unasikia kulala, na unasikia uweke pembeni, lakini unajiforce. Mwisho kabisa ajali. Mimi ni sawa iendesha gari nikasikia usingizi, usingizi kabisa, na nikalala na naendesha. Nilikuwa naendesha gari kutoka Ubungo kwenda Mlimani City, si unaona barabara imenyosha pale, ninakanyaga mafuta iko 80, Nikashikwa na usingizi. Nimestuka dakika mbili tatu. Hey! Gari inaingia inatoka kwa barabara. Nikasema Jesus, ikarudi kwa barabara. Nikajua wamenitumia roho ya kuniua mapema. Hawezi kufa mtu hapa. Kabla hujafa utasinduka katika jina la Yesu. Majina ya familia yako inua juu. Kwa moto, kwa moto, kwa moto. Ndugu zangu na wakomboa kwa jina la Yesu. Kila ndugu yako uliandika kwa hiyo daftari, familia yangu naikomboa na roho ya ajali, naikomboa na roho ya ajali, naikomboa na roho ya mauti, naikomboa na pepo mauti, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema amen. Yes. Kila mtu mwenye daftari asimame. Tatu ni mbaya, anaitwa chuma ulete. Ndio namalizia hapo, wako wengi, nitaendelea Jumatano. Huyu chuma ulete kazi yake anatekwa kwa mabiashara, kwa njia panda, maofisini. Ukishika hela anachukua. Kwa hivyo kazi yako ni kufanya kazi ngumu, lakini matokeo madogo. Huyu ndio anasababisha unaanzisha vitu vinaishia njiani. Unapotaka kupigana na adui yako lazima ujue nguvu ya silaha zake. Huyu ndiye anasababisha ulikuwa umeajiriwa, unaanzishwa kazi ghafla, anakufrisi. Huyu ndiye anasababisha ukikopesha watu hela hawakurudishii. Huyu ndiye anasababisha madeni. Huyu anakuhangaisha, anakuhangaisha huku, anakuhangaisha huku, matokeo yake unapoteza mwelekeo. Lengo za haya mashetani ni kusababisha usiamini Yesu tena, ni kusababisha uone kama Mungu anashindwa, ni kusababisha uone kama wewe hauna maana. Anapoingia ndugu zako anawafilisi, anawafilisi, anawafilisi. Sema kwa sauti, ewe chuma ulete, una mamlaka juu ya maisha yangu kuanzia leo na kupiga kwa moto. Achia biashara, achia hela yangu, roho ya madeni iniachie, iniachie kwa jina la Yesu. Anasababisha madeni, anakusababisha uwe ni mtu wa kudaiwa. Unaanzisha vitu vinaishia njiani. Ni mapepo inasababisha kitu chako kidumae. Roho ya kudumaa ni roho ya kutokuwa na mawazo mapya. Anadumaisha mawazo usifikiri kudai hela yako haki. Anadumaisha mawazo yako usifikiri kuweka biashara ingine. Anakudumaisha uchelewe kufanikiwa na kujenga nyumba. Unadumaa. Kuna watu akili yao hapa imedumaa. Kuna watu mawazo yao imedumaa. Kuna watu biashara zao zimedumaa. Huyu jini ni mbaya, anaweza kuingia kanisani likadumaa kuliko liongezeke likaanza kuisha. Ni jini mbaya. Inua mkono kwa hasira, acha kwanza kuandika, sema kwa jina la Yesu, roho ya kudumaa naikataa. Haujasikia?
Kwa jina la Yesu, roho ya kudumaa naikataa, naikataa. Roho ya kudumaa naikataa kwa jina la Yesu. Nakataa biashara yangu kudumaa, nakataa kazi zangu kudumaa kwa jina la Yesu. Hii roho ikiingia kwa watoto wanadumaa. Biblia inasema ya kwamba utafikiria jambo na litafanikiwa, utatenda jambo na litafanikiwa. Ndio maana anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote kama vile roho yako ifanikiavyo. Siri ya kufanikiwa kifedha ni kufanikiwa kwanza roho. Roho yako inapofanikiwa, unafanikiwa, mengine yanakuja. Anasema tafuteni kwanza ufalme wangu na mengine mtazidishiwa. Unafanikiwa kiroho. Huyu pepo akikudumaisha kiroho, unakaa kanisani, mara huko kanisani, mara huko kanisani, unadumaa kiroho. Ni kitu kibaya sana kuhubiria washirika waliodumaa. So hawana maendeleo, hawataelewa wakati wa kutembelewa kwao. Hivyo wageni watakuja, watapokea miujiza, wale waliodumaa wanakaa pale pale. Roho ya kudumaa ni mbaya, na hiyo roho siitaki ndani ya kanisa hili. Na kama unaendelea kukaa na hiyo roho na kufukuza kanisani, nenda huko huko. Tunataka watu wenye akili. Mwaka umeisha, umedumaa, hujafanya lolote la maana. Hii ikiingia mume wako anakaa kijiweni. Ikikuingia mwanamke unasema mimi ni mama wa nyumbani. Hivi hautakuwa na mawazo ya pesa, hautakuwa na mawazo ya kufanya biashara. Sikia nikwambia, hata biashara yako ikiisha usijihudumae, tafuta hata ingine. Jishikilishe kwa kitu, yani kuwa kuna kitu unakafanya. Kuna ndoa nyingi zimedumaa, kuna watoto wengi wamedumaa, kuna familia nyingi zimedumaa, kuna wazazi wengi wamedumaa, kuna biashara nyingi zimedumaa. Uko upo, hauongezeki, haufi, haukui. Jina la Yesu libarikiwe. Inua mikono, sema nakataa. Sema nakataa kumaliza mwaka na roho ya kudumaa. Sema tena, nakataa kumaliza mwaka kwa roho ya kudumaa. Sema kwa sauti. Sema nakataa roho ya kichawi inayosababisha nidumae, inayosababisha nidumae. Sikia nikwambie, uketi kwako hapa na ukajaa na ukaacha shughuli zako, ni kwa sababu sijadumaa, nina akili nyingi. Hey, unasikia kunifuata, unanifuata hivi hivi, nikiwa nimedumaa nitabaki peke yangu hapa. Sema amen. Sema amen. Kama nabii hajadumaa na wewe hautadumaa katika jina la Yesu. Mungu akupatie mvuto katika jina la Yesu. Mungu akufanye kuwa hai katika jina la Yesu. Mipango yako iwe hai katika jina la Yesu. Vision yako iwe hai katika jina la Yesu. Nazungumza habari ya maono yawe hai katika jina la Yesu. Roho ya kudumaa imeondolewa. Wenye kushangilia wasidumae tena. Angalia mikono sasa. Wenye kupiga makofi wasidumae tena. Piga makofi usiache. Ninaona kitu kipya kinazaliwa kwako. Mawazo yako itakuwa upya. Mawazo mapya, maono mapya, pesa utaishika upya. Shangilia jina la Yesu.
Kimaisha, usidumae kifedha, usidumae kimawazo, usidumae kimaisha. Chochote utafanya kitapiga hatua katika jina la Yesu. Nasema kitapiga hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10, ya 11, 12. Hautadumaa. Nasema hautadumaa kuanzia leo. Uwe hai, ufahamu uwe hai, maono yawe hai, biashara iwe hai, ndoa iwe hai, watoto wawe hai, uwe hai, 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 hai. Wekelea mtu mkono, mwambie uwe hai. Naondoa roho ya kudumaa. Sema amen. Unadumaishwa tu na mpiga anayekudumaisha. Nainua mkono na mpiga anayekudumaisha. Geukia mtu mwambie usinizoee kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi ya juu. Kudumaa ni kutokuwa na wazo mpya. Kudumaa ni kutokuwa na wazo ya maendeleo. Kudumaa ni kutokuwa na wazo la kujenga nyumba. Kudumaa ni kutokuwa na wazo la kumiliki kitu cha kwako. Ni kuridhika na vitu vya wengine. Shetani ashindwe mno katika jina la Yesu. Kuna huduma nyingi zimedumaa. Asiendi na asikufi, asifungwi na asifunguliwi, zimedumaa tu. Asina uhai. Hakuna watu wanaokoka pale, mashetani hayatoki, hakuna miujiza, zimedumaa tu, siko pale pale. Kanisa limejengwa la kuingia watu 50, limefika miaka 30, liko pale pale, haliishi, haliongezeki. Ukikaa chini ya mchungaji aliyedumaa, unadumaa kama yeye, kwa sababu alivyokuhani ndivyo alivyo watu wake. Kataa roho ya kudumaa katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana ni lazima uangalie unakaa kwa nani, unafundishwa na nani. Ukikaa na mtu asiyeongezeka, huwezi kuongezeka. Ukikaa na mtu aliyekufa kimaono, na unakufa kimaono. Ukikaa chini ya mtu aliyekufa kimawazo, unakufa kimawazo. Sema amen. Are you understanding me? Unanielewa? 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 Natangaza kuongezeka. Uongezeke. Inua mikono, sema nitaongezeka. Mali zangu zitaongezeka.